Far left, we have our site plan, 40 acres, 13,248 units, split into about 5,000 bed sitters, 3,001 beds, and 4,600 two beds. The one beds are in blue, the red is the bed sitters, which is where we're going today, and then the green blocks are the two bedrooms. The rest of these images here are of Upendo Court, the units that we're handing over today.
Welcome, Your Excellency. In your vision for affordable housing, we have also come up with affordable internet, whereby we providing affordable internet of about 300 shillings a month, 10 shillings a day. And basically, we have done that by partnering with our partner, Huawei, to try and bring in affordable materials to do the construction and laying of the fiber in the houses. So in terms of the layout, we just basically have the equipment. That's where we call the ONT, where we bring in the fiber and we terminate various components within the provision of the system until we have this equipment in the residence house. It's 300 shillings a month, 10 shillings a day.
High speed internet.
High-speed internet. It is basically powered by fiber.
Can somebody work from the house?
Yes, 100%. We have considered that, considering that we know nowadays many of the youths are working from home. Thank you.
Makofi kwake Rais. Asante, asante sana. Asante sana. Sasa nataka tuinue funguo tukimruhusu rais atoke, tukiimba wimbo ule ametufundisha hapa, tutaimba amenitendea, amenitendea Emmanuel. Inua funguo, inua funguo.
Karibu Mheshimiwa Rais kwenye jukwaa. Karibu pia. Karibu Mheshimiwa Rais. Asante. Asante. Kama tunavyoona Wakenya 1080 kutoka Mukuru Estate hivi leo wamejipatia nyumba katika Odhiambo anakwenda kuketi, atie saini mkataba wake. Sasa basi, Mheshimiwa Rais, kazi kwako, tunakuruhusu uweze kutuhutubia. Tumkaribishe.
New Mukuru Estate hoye! Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Wapi nduru ya New Mukuru Estate? Hey! Waswahili wanasema hayawi hayawi ya aina ya kipekee katika maisha yangu ya kisiasa. Tumefika leo, wale watu wa Mukuru wamehama kutoka slum, sasa wamekuja kwa estate ya Mukuru, New Mukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu jameni. Inawezekana, haiwezekani? Imewezekana, haijawezekana? Watu wametoka kwa slum wameingia estate, hawajaingia? 50 tayari, 150,000 tayari zinajengwa kama hizi, na tunaendelea. Amenitendea, amenitendea Emmanueli, amenitendea, ametufikisha, ametufikisha kweli, Emmanueli ametufikisha, Ametuwezesha, ametuwezesha. Emmanueli ametuwezesha. Ni kweli si kweli jameni? I can hand over keys to citizens of our nation, people who would otherwise have mara tano ya nyinyi mlio hapa leo. Tutarudi tena baadaye mwaka mpya tupatiane nyumba zingine 5,000. Mko na furaha, lakini mimi niko na furaha zaidi yenu. Mimi niko na furaha zaidi yenu. Mtu akitoka kwa slum aingie kwa estate ni bottom up, si bottom up? Mtu akitoka kwa matope aingie kwa nyumba ya kifahari kama hii ni bottom up, si bottom up? Ni kweli si kweli? Tulisema ukweli, hatukusema jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono jameni. Our Heavenly Father, we come before you this morning in of hundreds of thousands of the citizens of our great nation. From the dust, from the dunghill of slums, them today they own homes in this estate. We want to maisha yao waishi maisha ya heshima kama Wakenya wengine. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa hata zile manyumba zingine ambazo zinaendelea kujengwa ili zikamilike. Wengine Mwenyezi Mungu tunaomba uwe mwenyeji katika estate hii ili uweze kutupatia. Hawa ni watoto wako? Hello my dear. How are you? Habari yako? Very good. Habari mungwana? Very good. Mko area? Haya. Asante sana. Tunashukuru Mungu. Na majirani zako wengine Kamau. Very good. So what is your thinking about this whole transformation around housing?
First of all, mimi ningependa kusema saizi ni wakati dunia ina change, kila mahali kunabadilika. Especially mimi kama kijana mwenye nimeraisiwa kwa ghetto, maisha imekuwa ni ngumu. Nilikuwa naishi nyumba ya mabati, drainages zilikuwa ni mbaya before.
2028 ulikuwa ukilipa rent 10,000. Na ile ilikuwa ni nyumba ya mabati, hakuna choo, inanyesha, iko sewage outside, nini, stima ni ghali. Tulikuwa tumesema. Nakumbuka wakati wa uchaguzi tulikuwa tumesema bottom.
Bottom up. And it is true. Kweli mimi ndio nitakuwa ambassador wa kuambia ni ukweli, ni bottom up. Sababu pahali umenitoa ni Mungu. Juu najua maisha yangu kutoka hapa itaenda kubadilika.
Mimi mtu akitoka pale Mukuru, mahali maji ni shida, choo ni shida, takataka ni mingi, sewage nyumba inakuja inanyesha, nyumba unalipa rent sio ya.
Yes.
Asante sana.
Your Excellency, mimi nimefurahia sana juu hii step madhe amechukua imenifurahisha kabisa juu pale hakuna usafi, maji, yani hakuna sanitation hata kidogo. Saa huku si unaona ni kutu very smart, maji iko. Nimeshukuru sana na Mungu akubariki.
Biblia kitabu ya Zaburi 113 mstari wa 7 na 8 inasema hivi: Mungu aliye juu atamuinua mnyonge kutoka mavumbini na amlete akete mahali pamoja na wafalme. Ndio mimi nikasema bottom up. Mimi niwaulize watu wa Mukuru, kumtoa mwananchi Mkenya mwenzetu familia yake kutoka pale Mukuru, mahali pachafu, hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, na kumlete mpaka ghorofa ya 11 hapa Mukuru, ni bottom up, si bottom up? Ni bottom up, si bottom up? Pale Mukuru si ni bottom? Ghorofa hapa juu si ni Ni watu viongozi ambao hawawezi kusema ukweli, wanaogopa kusema ukweli, hawataki kusema ukweli, kwa sababu kufanya mjengo kama huu sio kazi rahisi. It requires difficult decisions to be made. And we have not had leaders with the courage to make the difficult decisions that would lead to the transformation of our country. And ladies and gentlemen, I want to say this for the avoidance of doubt. I will continue to make the decisions that will transform our nation. Mimi nawashukuru wale ambao wanafanya kazi hapa, wale masons wanafanya kazi hapa, wale electricians wanafanya kazi hapa, wale quantity surveyors wanafanya kazi hapa, watu wa mkono wanafanya kazi hapa, wale engineer wanafanya kazi hapa, architects wanaofanya kazi hapa, mafundi wanaofanya kazi hapa. Mimi nawaambia heko, pongezi, hongera, kwa sababu bidii yenu, kujitolea kwenu, ile uamuzi wenu wa kufanya kazi hii leo, Wakenya ambao hawakuamini hata siku moja watatoka kwa matope, watatoka kwa vumbi, watatoka kwa sewage, mahali hakuna choo, hakuna stima, hakuna maji. Leo wanakuja hapa kuishi kama Wakenya wengine. Unajua kuna watu wako na kiburi sana. There are people who are suffering from entitlement. And sometimes they take equity as if it is injustice. Wanauliza, sasa hawa ambao wamepatiwa nafasi ya kuishi kama sisi, sisi ndio tumedhulumiwa. Sasa nakuuliza wewe, wewe uko na nyumba iko na choo tano, wewe uko na haja gani na huyu mwananchi amepata nyumba hapa iko na choo moja? What is your beef? Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Tunasema tuendelee? Tunasema tuendelee? Kuna vikundi viwili katika hii msururu. Kuna watu wa kazi bila break na kuna watu wa siasa bila mfululizo. Mimi nauliza nyinyi, nyinyi ni watu wa kazi bila break ama nyinyi ni watu wa siasa mfululizo? Nyinyi ni watu wa kazi bila break. Ati mnasema nyinyi ni watu wa kazi bila break? Mnasema kazi bila break? Wale wa siasa mfululizo tutapatana na wao hapo mbele. Hii kwangu mimi kama kiongozi ni siku ya aina ya kipekee. I must say this. This is, in my political career, the most consequential day in my political career. Today, we are not just giving keys to open doors. We are not giving keys to open houses. We are opening homes. We are giving dignity. We are giving security. We are giving sanitation. We are giving different livelihoods and lifestyle to the people of Kenya who would otherwise would have never had a chance to live in an estate like this. Jamani, watu wa Mukuru, mimi nawauliza nyinyi, nyinyi ndio mnafanya kazi hii first hand. Nyinyi ndio mnafanya hapa kila siku. Hii kazi ni ya muhimu, si ya muhimu? Ni ya maana, si ya maana? Unasema iendelee, isiendelee?